Mtoto mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kijiji cha Ididi, kata ya Milangano, halmashauri ya Ushetu, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, amechoma moto mikono yake na bibi yake kwa tuhuma za kukomba mboga aina ya maharage ambayo alikuwa ameachwa jikoni na bibi huyo. Mwenyekiti wa kijiji cha Ididi anaeleza kuhusiana na undani wa tukio hilo, huku afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya Ushetu akibainisha mengi kuhusiana na tukio hilo. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.
Kwenye kaya huwa wanamuita Luhumbi Luhumbi yule bwana. Kuna katoto kamechomwa moto kiganjani. Kamefanya kosa gani? Baada ya pelelezi sasa, tulipokaona kale katoto, tukawa tunaulizia wale watoto wenzake, wakasema mama alikuwa shambani pamoja na sisi tule tutoto tule twingine. Tuliporudi nyumbani tukakuta kijana amekula mboga ya maharage. Ndipo mama alikasirika sasa, baada ya kuona kamekula mboga ya maharage, akakachoma moto.
Baada ya kumkuta kumuuliza kwamba ulikuwaje, ni kaka yake ndiye akasema bibi alimuunguza mkono. Lakini kwa bahati nzuri, kabla hatujaanza kumchukua yule mtoto, yule bibi akawa ametoka shamba. Kwenye kumuoji akawa anasema mtoto aliunguzwa kutoka kwa majirani. Lakini tulivyomuoji kwamba je, huyo majirani wa yeye baada ya kuunguzwa alikupeleka, akasema hataki kusema. Kwa hiyo tukajua kwamba kwa moja kwa moja hapa kuna tukio ambalo limefanyika. Tukamchukua mtoto yule pamoja na yule bibi yake tukampeleka polisi. Sisi kama sehemu ya ustawi wa jamii tukaendelea na matibabu ya mtoto.
Kwa sasa yupo hospitalini kwetu, hospitali ya wilaya, anaendelea na matibabu. Hali yake kwa sasa sio mbaya, anaendelea vizuri na bado yupo wodini anaendelea na matibabu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa ACP Janet Magomi ameeleza hatua za kisheria zilizofuatwa baada ya kubainika ukweli wa tukio hilo.
Tukio hilo tuna taarifa nalo, nimelifuatilia. Upelelezi umekwenda vizuri. Mama yule ambaye alikuwa anamlea yule mtoto alikamatwa, kesi imefikishwa mahakamani na mtuhumiwa amefungwa miaka 3, ameshindwa kulipa ile faini ya shilingi 500,000, kwa hiyo yuko jela.